MKUTI TV, sauti yenye nguvu.
Ndugu wanahabari, ndugu waandishi wa habari, napenda kuwaalikeni tena na kuwakaribisha kwenye ofisi zetu za kanda ya kati zilizopo hapa katika mtaa Swaswa kwenye kata ya Ipagala. Karibuni sana na ni marafiki wetu wazuri mnapojumuika nasi na kwenda kuihabarisha umma juu ya mwenendo mzima wa hali ya kisiasa na kiuchumi yanayotokea katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunatambua nchi yetu sasa hivi ipo kwenye maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na zoezi ambalo linaloendelea katika kata zetu na mitaa yetu ni zoezi zima la uorodheshaji wa majina ya mkazi ambao atakwenda kushiriki moja kwa moja kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa tarehe 27 ya mwezi wa 11. Sasa napenda nimwalike kwenu mwenyekiti wetu wa wilaya Dodoma mjini Dr. Steven Karashani, ambaye ana ajenda mahususi kabisa namna ya zoezi zima la uorodheshaji wa majina yanavyoendelea katika mitaa yetu humo majumbani tunamoishi. Karibu sana mwenyekiti, karibu uje uzungumze na wanahabari uweze kutuambia ni nini ambacho kinaendelea katika mitaa yetu.
Katika kipindi hiki tuna zoezi kubwa la uandikishaji wa daftari la makazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji, vijiji pamoja na mitaa. Ndugu waandishi wa habari, imebidi niwaite ili niongelee sintofahamu inayoendelea katika zoezi la uandikishaji hapa katika jiji la Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, kumekuwa na usiri mkubwa, kumekuwa na hali ya sintofahamu juu ya maendeleo ya uandikishaji wa daftari hili ambalo inaonekana ndani yake kuna hujuma zinazoendelea aidha na watendaji kuelekezwa na walio juu kwa ajili ya kufanya tuhuma mbalimbali ambazo tumekutana nazo kwenye vituo. Jimbo la Dodoma mjini lina vituo 666 kwenye kata 42 na mitaa, kwenye kata 41 na mitaa 222. Nimetembelea vituo 150, lakini ninachokikuta kule imebidi niongee na nyinyi, mimi ambaye ni mwenyekiti wa jiji la Dodoma, ili Watanzania waelewe kinachofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi juu ya uchaguzi unaokuja. Muonekano tunaoona Chama cha Mapinduzi kinaanza kuiba uchaguzi kabla ya uchaguzi. Katika mitaa niliyotembelea nimekuta matatizo makubwa yanayofanywa na waandikishaji pamoja na watendaji na wasimamizi wasaidizi. Nimetembelea mitaa ya, kwa mfano, kuna kituo cha mashine ya maji kipo kata ya Omboro, mtaa kata ya Matumburu, mtaa wa Muungano. Kituo hicho inaonekana ni mkakati kati ya vituo vilivyowekwa kwa ajili ya kufanya maovu kwenye uandikishaji wa daftari hizi. Nimekuta kituo hicho kimezingirwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao hasa ni viongozi. Nilipomuuliza mwandikishaji hawa ni akina nani, alishindwa kunijibu. Kakituo kale ni kadogo, lakini ukiangalia kinachofanyika pale unajua ni kituo kilichowekwa kwa mkakati maalum kwa ajili ya kuiba uchaguzi kabla ya uchaguzi. Nimetoka hapo nimetembelea kituo cha Kwapinda, nimetembelea kituo cha Hado. Kituo cha Hado kiko kata ya Miuji, mtaa wa Matiasi. Kituo kile yule mwandikishaji aliyoko pale anaandika majina 10, anaruka mistari 5, ndio anaendelea kuandikisha watu wengine. Tulivyotuma intelijensia yetu, unajua chama chetu ni chama ambacho kimejengwa kwa ufanisi mkubwa sana na kuwa na intelijensia kubwa. Ili zoezi la wizi wa uchaguzi kabla ya uchaguzi tulilibaini baada ya kuona hizo kanuni za uchaguzi zilivyotungwa. Nilimuuliza intelijensia yangu kufika ikamuuliza, wewe kwa nini umeruka hapa?
Anasema nimepigiwa simu, kuna watu wako njiani wanakuja kujiandikisha. Nilimfuata msimamizi msaidizi wa kituo hicho cha kwa Matias, tukaenda naye pale. Binti anachokiongea kieleweki, pamoja na kumpa onyo kali na kumwomba atumie kanuni za uchaguzi na za uandikishaji. Lakini wakati huo ukawa kuna shida kwenye kata ya Mkonze. Tumeenda kule tukakuta shida ni zile zile za viongozi wa Chama cha Mapinduzi kukaa pale, wanashika watu, hawana kazi yoyote, wala hawafukuzwi kama kanuni inavyosema, kwa sababu kanuni inamtaka mwandishi anaenda kujiandikisha afike ajiandikishe na aondoke kwenye kituo. Ila mbaya zaidi, intelligence yetu baada ya kuanza uandikishaji, tulipeleka vijana wetu kila mtaa na kila kituo kuhakikisha tunaangalia wizi unaotaka kufanywa na Chama cha Mapinduzi kupitia kwa wakurugenzi na watendaji wa kata. Intelligence yetu ikatuambia wana mpango wa kuweka majina hewa, na ndiyo maana hawako tayari kuweka lile daftari wazi, hawako tayari kutoa namba za uandikishaji kwa mawakala wetu, hawako tayari kutoa taarifa yoyote ya juu ya uendeleaji wa daftari lile, wakisema kwamba wamepokea maelekezo, hawatakiwi kutoa taarifa yoyote. Na ndugu waandishi wa habari, ukifika kwenye vituo, mwandishi anakumbatia lile daftari kama vile amekumbatia dhahabu. Unajiuliza kuna usiri gani ambao wanaofanya. Jana vijana wetu wakiwa kazini, tulipata taarifa siku ya tarehe 12 kwamba kata ya Makutupora, mtendaji wa kata anaitwa Jigwa, namfahamu kwa jina moja la Jigwa, Hamisi Jigwa, amepewa maelekezo ya kuhakikisha anaandikisha majina hewa, majina 2200. Nikawaambia vijana wangu wakafanye kazi ya kuhakikisha tunakamata hao wauni, na tulibahatika kumkamata mwandikishaji ambaye yuko kituo cha Mji Mpya, mtaa wa Mji Mpya, akiwa ameandikisha majina hewa yasiyokuwa na sahihi wala tarehe ya kujiandikisha. Majina hayo, ndugu waandishi wa habari, tunayo hapa kama ushahidi. Haya hapa, haya majina mnayoyaona hayajasainiwa, hayana tarehe ya uandikishwaji, ila yeye amesaini. Tumejaribu kumbana atuambie ameelekezwa na nani, na akakiri kwamba yeye ameelekezwa na msimamizi wa kata wa kata wa uchaguzi wa uandikishaji, ili kuhakikisha kila mwandishi ambaye yuko kwenye kituo hanakuwa na majina ya hewa. Ndugu waandishi wa habari, Dodoma ni sehemu ya kimkakati, na sisi Dodoma tumepanga kuhakikisha tunashinda, japo wao wamejipa kwamba tukishinda kitu kimoja cha mtaa, mwenyekiti wao wa CCM ajiuzuru. Na kuna message zinatembea, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma akiapa kuhakikisha kuwa hakuna chama cha upinzani kitakachoshinda Dodoma, na chama cha upinzani kikishinda Dodoma yeye anajiuzuru. Sasa nataka kumwambia kama ana mpango wa kujiuzuru kwamba tunashinda viti vya Dodoma, ni wakati huu aanze kujiandaa kukabidhi ofisi. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bwana Mamba, ambaye amepewa maelekezo kwamba tukishinda kiti kimoja jiondoe, basi aanze kuandaa kufunga virago kuondoka. Tunahakikisha kwamba tunashinda kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, iwe inanyesha iwe hainyeshi, tutahakikisha na jiji la Dodoma tunalichukua. Kwa mara ya kwanza jiji la Dodoma lazima liongozwe na chama cha Chadema. Ndugu waandishi wa habari, naomba kuambia Watanzania tuna mitaa mingi sana hapa Tanzania. Mfano mitaa ya Ng'ong'ona, nina mitaa Dodoma hapa Ng'ong'ona, tuna Chamwino. Waandishi badala ya kuwa kwenye vituo wanachukua vipaza sauti kufuata watu kwenye vilabu vya pombe, wanafuata mabodaboda kwenye vijiwe, ambayo kanuni imemwelekeza akae kituoni yeye na wakala. Wanawaacha mawakala, wanatembea na mabalozi wa Chama cha Mapinduzi. Hii haikubaliki.
Hatutakubali kukutana na mwandishi yeyote wa kituo akiwa mtaani anazurura, na sisi tutalala naye, kwa sababu anakuwa amevunja kanuni. Kanuni iliyotungwa, hizi kanuni za ofisi zilizotungwa Chama cha Mapinduzi zinaelekeza mwandishi akae kwenye kituo na mtu wa kujiandikisha amfuate mwandishi kwenye kituo. Chama cha Mapinduzi zoezi hili walijaribu pale mwanzoni walipokuwa wanazunguka kwa kila nyumba wakisema, wakiwaambia Watanzania kwamba ukiwa na kitambulisho cha CCM, yani kadi ya CCM inakuwezesha kupiga kura, kukopa hela za Samia na vinginevyo. Sasa hivi zoezi limewachachia, wanaanza kuvunja kanuni. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania wote, tusimame. Tunaitaka CCM ikubali kushinda kwa mashindano, isikubali kuweka watu wa kushinda pasipo kushinda. Unapoiba na unapoandika majina hewa kama haya, ina maana unahitaji hata kama mtu hana uwezo wa kushinda, ashinde kwa lazima, Watanzania waende kuhangaika. Tunahitaji Dodoma hii ya mtu anayehitaji kushinda, tuko tayari kushindana naye na tuko tayari kumshinda. Hatua ya kwanza tuliyoichukua ni ya kumwandikia mkurugenzi ambaye ni msimamizi wa uchaguzi kuhakikisha wale watu walioshiriki, mtendaji wa kata ambaye ni msimamizi wa uchaguzi wa uandikishaji wa kata, msimamizi msaidizi wa mtaa pamoja na mwandikishaji wa kile kituo, kuwaondoa mara moja, sio kuwahamisha, kuwaondoa kwa sababu wameshafanya mambo ambayo hayatakiwi.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.